Kuiambia kwamba sasa basi hatuwezi kuvumilia kuangalia namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyowanyanyasa Watanzania, lakini mwisho wa siku ni matisho, hatuwezi kuvumilia. Na niwaambie wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, umetishiwa ukaambiwa ukiingia kwenye maandamano utaletewa TRA. Kulipa kodi ni haki yako ya msingi, lakini kudai haki yako ya msingi ni haki yako ya msingi. Unatakiwa kudai haki yako ya msingi kwenye maandamano ya amani kama haya, maandamano ambayo leo dunia inasema Tanzania inahitaji katiba mpya, Tanzania inataka maisha yashuke, Tanzania inataka kila kitu kikae sawasawa. Tanzania ndiyo nchi ambayo kipekee ndiyo nchi ya asali na maziwa. Leo tunaionyesha nini? Inatosha. Sasa tunahitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia asisaini mswada ambao kimsingi umepelekwa bungeni. Asisaini mswada ule, mswada ule ni batili, haustahili kabisa. Leo tunaandamana kwa lengo hilo. Ninaomba mwenyekiti yuko nyuma, tunaomba tunaenda wapi? Tunamwacha mwenyekiti nyuma. Naomba tuende taratibu. Najua makamanda mna uchungu, moto inatuua, lakini tuende taratibu. Kae nyuma ya gari. Na picha tutazipata. Droni iko juu, droni iko juu, kila mtu atapata. Kae nyuma ya gari. Kamanda, basi tunaendelea.
Msigwa, Machinga hai, Bajai hai, hai hai, wakulima hai, hai hai. Aya ya Chadema, Chadema namba moja we, Chadema, Wote Chadema, twendeni
Sukari ni shida, maji ni shida, kila kitu ni shida. Hakika watu ambao wanaweza kula milo mitatu sasa hivi Tanzania, pengine wamebaki hawa ambao wanalipwa kwa kodi za Watanzania. Hivyo ndugu zangu, nawakaribisheni popote mnaposikia matangazo haya, basi nawakaribisheni sana katika maandamano haya ya amani, na baadaye basi kwenye mkutano mkubwa wa hadhara utakaofanyika katika viwanja vya relini nje.
Maandamano ambayo leo dunia inasema Tanzania inahitaji katiba mpya. Tanzania inataka maisha yashuke. Tanzania inataka kila kitu kikae sawa sawa. Tanzania ndiyo nchi ambayo kipekee, ndiyo nchi ya asali na maziwa. Leo tunaionyesha dunia inatosha. Sasa tunahitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia asisaini mswada ambao kimsingi umepelekwa bungeni. Asisaini mswada ule, mswada ule ni batili, haustahili kabisa. Leo tunaandamana kwa lengo hilo. Ninaomba tuliopo upande huu wa mwenyekiti yuko nyuma, tunaomba, tunaenda wapi? Tunamwacha mwenyekiti nyuma. Naomba tuende taratibu. Najua makamanda mna uchungu, moto inatuua, lakini tuende taratibu. Kae nyuma ya gari, kae nyuma ya gari, kae nyuma ya gari na picha tutazipata. Droni iko juu, droni iko juu, kila mtu atapata. Kae nyuma ya gari. Kamanda, sasa basi tunaendelea. Yes, hapo
Katavi Chadema,
Wengi ni sauti ya Mungu, na hiki ndicho ambacho kinatokea Arusha siku ya leo. Hiki chama hakuna aliyepewa shilingi 2000 kufika hapa. Watu wamekuja kwa mapenzi, kwa sababu wanakipenda chama. Na mimi ninadiriki kusema Chadema ndio chama pekee kilichobaki Tanzania kinachopigania mustakabali wa maisha ya Watanzania. Hivyo ndugu zangu wa Arusha, natumia nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika maandamano haya ya amani na kisha mkutano mkubwa wa hadhara, ambapo basi kwa pamoja tutapata wasaa wa kujadili mustakabali wa maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Peoples, asanteni.
Chadema,
Kuelekea pale na baada ya pale tutatoka, tutapita Uhuru Road, tutapita kule Fire.
Manyara Chadema, wote Chadema, hai hai
Tunahitaji maisha yapungue bei, tunahitaji vitu vipungue bei.
hai hai, Tola hai hai hai, Pwani twende, hai hai, Uma hai hai hai, Kilimanjaro hai hai hai, Njombe hai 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 hai, kula zote.
Rais atengeneze tume ya kufuatilia vitu kushuka bei. Vitu vimekuwa ghali, vitu havieleweki. Tanzania inapanda bei, mafuta bei, kila kitu bei. Leo hata nyumbani watoto wanashindwa, wazazi wanashindwa kusomesha watoto wao kwa sababu ya maisha magumu.
Aya ya Chadema,
Leo tule wote kama Watanzania, tule wote kama Watanzania, twende taratibu kidogo.
Pwani Chadema, wabunge wote wote Chadema,
Naambiwa muendelee kutembea. Tembea kidogo, tembea, tembea.
Chadema, Chadema,
Maisha magumu kwa kila mtu.
vijana Chadema,
Leo tunaandamana kuionyesha dunia kwamba maisha ni magumu.
mama Chadema, mama Chadema,
Tunaandamana sasa, inatosha.
wote Chadema,
Tanzania na chama chao cha Mapinduzi wametuteka, wametesa kwa muda mrefu.
Chadema namba moja wewe, viongozi wote
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho leo tunaweza kusema ni ukoloni pati tu, imewatesa Watanzania.
kweli Chadema,
Watanzania wamechoka, wametengeneza hila wakisema tusiandamane, wametengeneza hila kuambia bodaboda watawapa shilingi 5,000 ili wavuruge maandamano.
Bodaboda wamekataa, wamesema tabu ya maisha wanaoipitia hata Watanzania wanapitia. Wamesema wataandamana kwa sababu nchi imekuwa haieleweki. Twende namna hiyo. Tunakimbizana, tunasema sasa inatosha. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuona kama hatufai, inatudanganya, inatuadaa, inatuona hatufai. Leo tunasema tunahitaji katiba mpya, tunahitaji.
Mheshimiwa Tundu Lissu ameshasema tuna wajibu, kila mtu ana wajibu wa kulipigania taifa hili. Tunao polisi, tunao vijana, nao wamekuwa watazamaji wa maandamano, kwa sababu Chadema sisi ni watu wachali wachwali.
Asante, asante. Wananchi wote mnakaribishwa kuungana nasi kwenye msafara huu wa leo. Aya, Chadema. Aya, Chadema.
Aina zote za
Nao.
Lakini pia kuna
Eh,
yenye kudumu kwa muda mrefu.